Kila mmoja aliyoko hapa
Whoever is here
anajua ni jambo gani linaloendelea hapa Tanzania.
knows what is happening in our nation, Tanzania.
Hali ya hewa kiukweli si nzuri,
The way it is, it's not really good.
lakini tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika.
But we thank God where we have reached.
Ni Mungu tu azidi kutengeneza na kuliondoa giza hili,
It is God who should amend and remove this darkness.
maana ni giza limetanda,
It is darkness hovering.
sio kwa mkoa wa Arusha tu,
It's not just in the region of Arusha, but it is in diverse regions
bali kwa mikoa tofauti tofauti ndani ya nchi yetu.
within our nation.
Na hapo ndipo
And that is where
naamini kuna watu watakuwa wamejifunza,
I believe that some people have learned a lesson.
hata waliokuwa naombea vita
Even the people who are praying for war,
ya kwamba itakalokuwa na liwe,
that whatever will happen, let it happen.
vita vita.
Let there be war, war.
Hii sio vita, hii ni tuliza ghasia.
This is not war. This is just putting things in a way they should be.
Sasa tuliza ghasia
So when we are settling matters, this is how things have become.
imekuwa hivi. Je, vita?
How about war?
Yaani hivi.
Just this,
Na 70% ya Mtanzania
and 70% of a Tanzanian, just their feeding, it is up until for them to go and look for food.
kula kwake ni mpaka atoke ndani. Yaani bila kutoka ndani hali
Without them going out of their house,
70%.
70%.
Sasa vita
So war,
ya kushitukiza
just war that abruptly comes, let it just come for 2 weeks, maybe for 2 months.
ikae wiki mbili, miezi miwili. Acha bwana, kuna mambo mengine sio ya kuombea.
It won't be good. There are things that we should not pray for.
Katika hili utakuwa umejifunza na tumejifunza.
Through this, you have learned and we have learned.
Bwana wa neema na rehema atupe amani ndani ya nchi ya Tanzania.
May God of mercy and grace give us peace in our nation, Tanzania.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, si ni kweli?
Isn't it true?
Sasa hivi watu wamehaha jamani.
People are really up.
Yaani kwenda imekuwa ni vurugu.
It is just a disaster.
Ndio maana unaposikia habari ya vita
This is why, as you hear the news of war, just hear it.
isikie tu, endelea kuisikia tu.
Just hear it from afar.
Na ndio maana ukisikia msiba kwa jirani
This is why, when you hear that there is a funeral at the neighbors,
unaweza ukaona jambo la kawaida.
you may think that it's just a normal thing.
Ukisikia mwingine analia
If you hear another person crying,
unaweza ukaona jambo la kawaida.
you may think that it's a normal thing.
Ila msiba ukitokea kwenye lango lako
But when death comes to your doorstep,
ndio utauona uchungu.
that is where you see the grieveness.
Jamani, msiba usikie tu,
Just hear the news of a funeral.
usitokee kwenye lango la nyumba yako.
Let it not come at your doorstep.
Usitokee kwenye lango la nyumba yako.
Let it not come at your doorstep.
Unaumiza kuliko unavyofikiri.
It hurts more than you think.
Tumuombe Mungu alete amani ndani ya nchi yetu.
Let us pray to God so that he may bring peace in this nation.
Kuna mataifa walikimbia huku na kule
There are nations that train there and there
baada ya kukoswa amani.
after failing to have peace.
Ukisoma Nyakati wa Pili,
If you read Second Chronicles
hebu nigusie hapo tena. Nyakati wa Pili 15 mstari wa 5.
15:5,
Nyakati za mtu mmoja anaitwa Asa.
in the days of Asa.
Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 15 kuanzia mstari ule wa kwanza nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Sema amen.
Amen.
Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa.
Sura ya 5 mstari wa 5, 15 mstari wa 5. Anza wa 5 hapo.
Hata na zamani zile
Hata na zamani zile
hakukuwa na amani kwake atokaye
Kwake yeye anaotoka
wala kwake aingiaye,
wala kwake yeye anaoingia,
ila fadhaa kubwa juu ya wote wakaao katika nchi.
Ila iliingia fadhaa kubwa katikati ya wote wanaokaa juu ya nchi. Kwa nini? Amani, unaposikiaga amani, mimi nakwambiaga
When you hear peace,
ya kwamba katika maisha
that in life
unaweza ukawa na fedha ukakoswa amani.
you might have money, but you may fail to have peace.
Unaweza ukawa na kila kitu
You might have everything, but you fail to have peace.
ukakoswa amani. Lakini pia
But also,
hakuna kitu cha maisha, kitu cha thamani sana katika maisha ya mwanadamu
there is nothing worth in a human
kama amani.
just like peace.
Hakuna kitu cha thamani sana katika maisha ya mwanadamu
There is nothing more peaceful than peace, like peace.
kama amani. Amani, amani, amani ni jambo la muhimu sana katika maisha yako.
Peace, peace, peace. It is a very important thing in your life.
Mimi nakueleza. Ndio maana mimi huwa ninaombea sana mtu kwanza akutane na amani.
This is why I always pray for a person to seek peace.
Ukiwa na amani katika moyo wako,
When you have peace in your heart,
mwili wako utakuwa salama.
your body will be in peace.
Kazi ya mikono yako itapokea kile cha ndani ulichonacho.
The work of your hand will receive whatever you have.
Lakini amani ikikosekana,
But if you fail to have peace,
amani ikikosekana,
when you fail to have peace,
hakuna chochote unachoweza ukakifanya kikaenda.
there is nothing that you should do and it will prosper.
Hakuna kitu chochote unachoweza ukakifanya kikaenda.
There is nothing that you will do and it will prosper.
Lakini kuna mambo mengine yanatokea wanadamu tujifunze
But there are other things that we as human beings, we should learn.
ya kwamba amani ni kitu cha msingi sana katika maisha yako.
That peace is a very important thing in your life.
Hebu sikia watu hawa.
Listen to these people.
Ikatokea taharuki
It came vexation in their country
ndani ya nchi hii kwa sababu amani imetoweka.
because there was no peace.
Watu wakaanza kukimbia. Endelea.
Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa,
Likaanza kumeguka. Lilikuwepo taifa moja likaanza kugawanyika.
There was one nation and it started parting into,
Na ndio maana mimi huwa natembea katika roho na katika mwili.
and this is why I always walk in the spirit and in the flesh.
Ukiona katika roho imetokea vita,
If you see that in the spiritual realm there is war, even in the church, the prophet
hata kwenye kanisa, nabii au kiongozi wa kanisa huwa anapambana na mambo mengi sana,
or the leader of the church, he always faces a lot of struggles.
saa nyingine hata wewe usioyajua,
Some of them that you do not even know.
ili utokee ushwari ndani ya kanisa.
So that there may be peace in the church.
Akijua watu wa Mungu wanapokoswa amani
When you know, people of God, when people of God fail to find peace,
ni vyepesi kuvamiwa.
it is easy for them to be attacked.
Unajua, ukikoswa amani na kanisa lako
You know, if you do not have peace with your church, it is easy for you to be attacked.
ni vyepesi kuvamiwa. Ukikoswa amani na kiongozi wako wa dini,
If you fail to have peace with your leader,
ukakoswa amani na kiongozi wako wa kanisa
if you fail to have peace with your church leader,
uliokuwa unamtegemea kwenye maombi,
the one you are depending on in prayer,
alafu ukakoswa amani naye,
and then you fail to have peace with this person, it is easy for you to be.
ni vyepesi kuvamiwa. Hilo ndilo ambalo huwa linaninyima usingizi
That is what was making me to fail to have sleep.
pale napoona kama kanisa linakoswa amani.
When I see that the church is lacking peace.
Ila kanisa likiwa kwenye utulivu,
But when the church is settled,
huwa ninaamini watu wote wako salama wa kanisa.
I believe that everyone is well with the church.
Pigie Roho Mtakatifu makofi.
Give the Holy Spirit a hand clap.
Amani ilipokosekana katikati ya nchi,
When the peace was lacked in the nation,
manake nikikoswa mimi amani na wewe,
meaning that if you and I fail to have peace,
hatuwezi tukakaa kitu kimoja,
we cannot sit in one seat.
lazima tugawanyike.
It's a must for us to divide.
Ndivyo ilivyotokea hapa.
That is what has happened here.
Ukatokea mgawanyiko,
The division came.
taifa lingine likaanza kuzaa taifa lingine.
Another nation gave birth to another nation.
Ndivyo ilivyokuwa. Endelea mtumishi.
Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote.
Kwa shida zote.
Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
Ndiyo. Sema amina.
Say amen.
Tunapoona taifa liko hai,
When we see that the nation is vexed,
tunapoona giza limetanda,
when we see that darkness is hovering,
alafu sisi tunajitia nguvu
and then we become strong
kupita katikati yao kuja kumwabudu yeye aliyo juu, lazima ukombozi utoke kwa jina la Yesu Kristo.
to pass through them, to come and worship who is above, deliverance must happen in Jesus' name.
Anaopenda amani hajanielewa.
A person who loves peace has not understood me.
Tunapoona giza limetanda,
When we see darkness hovering,
alafu tunapita katikati yao, tunaingia kuja kumwabudu aliyo hai, lazima ukombozi utoke hata kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo.
and then we pass through them, we come and worship who is above. Deliverance must happen in Jesus' name.
Sema amina.
Say amen.
Naye Asa alipoyasikia maneno hayo,
Aliposikia maneno yale, yani
yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akaiondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamin na katika miji iliyoitwa milimani mwa Efraim.
ndiyo, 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 ndiyo.
Akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote na Benjamin na hao wageni waliokaa kwao, na wa Efraim na wa Manase na wa Simeoni, na kuwa waliangukia wengi katika Israeli.
Akakusanya wote, ndiyo, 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 ndiyo.
Walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye, basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote.
Mungu naye ana subiri, Mungu naye anakula nyama eti?
God also eats meat.
Alichinjiwa ng'ombe mia ngapi?
700.
Akaila, si ndio?
70 oxen were slaughtered and he ate them.
Anakula nyama Mungu eti?
He eats meat.
Anapenda nyama sana kuliko kabechi.
God loves meat more than veggies.
Wakatoa sadaka, maana yake miaka ya nyuma
They gave a sacrifice, meaning the past years,
walikuwa wakitoa sadaka za kuchinja.
they were giving a sacrifice of slaughtering.
Ile damu wanaipaka kwenye madhabahu.
They bring that meat at the altar.
Leo sisi ni wavivu tu wa kutoa sadaka,
Today, we are very lazy at giving sacrifice.
lakini miaka ya nyuma
But the past years,
walikuwa wanajua Mungu anaishi kwenye sadaka.
they knew that God abides with the sacrifice.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Wakachinja ng'ombe mia ngapi?
They
700.
700.
slaughtered sheep.
Alafu mbele ya zile sadaka
And in front of that sacrifice, they made an oath
wakaweka kiapo cha kumtafuta Mungu wa baba zao.
to seek the Lord of their fathers.
Twende mtumishi, ehe.
Kwa mioyo yao yote, kwa roho zao zote, na kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au ni mwanamke.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu, na Yuda wote wakakifurahia kiapo kile, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana amewastarehesha pande zote.
Makofi.
Please give God a hand clap.
Unajua, ngoja nikwambie, hakuna kitu kizuri hata kinachoweza kumtia mtumishi wa Mungu moyo
Let me tell you something. There's nothing good that Can encourage a servant of God.
Kama mtu akitokea
Like a person, if a person comes and he says, servant, I have joined with you.
akasema, mtumishi, nimepatana na wewe, iwe mvua iwe jua, maana nimeshamuelewa Mungu wako.
Let there be sun, let there be rain. Because I have known your God.
Hawa watu kupatana na Asa
These people met with Asa.
ni kwa sababu alimuelewa Mungu wa Asa.
It's because they knew the God of Asa.
Na walipomuelewa Mungu wa Asa,
And when they knew the God of Asa, let there be rain or sun,
iwe mvua iwe jua, wakaweka agano, hatutarudi nyuma mpaka kieleweke.
they put an oath. We shall not go back.
Makofi tafadhali.
Give God a good hand clap.
Unajua kuna matukio mengine yanatokea kwa sababu maalum pia.
You know, there are things that occur because of reasons.
Na hata hapa kuna sura naweza nikazitazama
Even here, there are spaces that I can look at,
na Mungu akanifahamisha pia
and God also reveals to me
ya kwamba umeona katika giza hili,
that you've seen in this darkness,
lakini umeona sura hiyo ipo,
but do you see these faces here?
huyo nimekupa utumike naye.
This one I have given them to you to work with them.
Chapia Yesu aliyo hai.
Jesus, a big hand clap.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana mimi kila linapotokea jambo kwangu mimi ni shule.
This is why whenever something occurs to me, I'm learning.
Haleluya.
Hallelujah.
Waamuzi, nagusia tu tuingie kwenye maombi. Yaani nakueleza habari ya amani, faida ya amani.
I'm telling you the news of peace.
Waamuzi sura ya 5.
Judges 5.
Waamuzi sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Judges 5:1.
Hapo.
Katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6 itasoma kwa uweza wa Bwana. Ndipo Debora na Baraka mwana wa Abinoamu wakaimba siku zile wakisema, kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli, kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari yao, mhimidini Bwana.
Wakisema ndiyo, ndiyo, muhimidini Bwana, ndiyo, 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 ndiyo.
Sikieni enyi wafalme, tegeni masikio enyi wakuu. Mimi, naam, mimi nitamwimbia Bwana,
Yeye atamwimbia Bwana,
nitamhimidi Bwana Mungu wa Israeli.
ndiyo.
Bwana, ulipotoka katika Seiri, ulikwenda vitani kutoka mashamba ya Edomu.
Ndiyo.
Nchi ilitetemeka,
Nchi ilitetemeka. Inapoingia vita, nchi inafanyeje?
When war comes, the earth
ilitetema.
Sijui unanielewa vizuri?
trembles.
Ehe.
Mbingu nazo zikadondoza maji.
Sawa sawa.
Naam, mawingu yakadondoza maji.
Ndiyo.
Milima ikayeyusha mbele ya uso wa Bwana.
Ndiyo.
Naam, hata Sinai ule mbele ya uso wa Bwana Mungu wa Israeli. Katika siku za Shamgari mwana wa Anathi, siku za Yaeli, njia kuu zilikuwa hazina watu.
Njia kuu zinafika mahala zinakoswa watu.
Amen.
Highways were unoccupied.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani unashangaa hata njia ya lami unapita hakuna mtu mmoja unaweza ukamuona.
You may fail to see that if you pass on a highway, there is no one passing by because people are already hiding.
Maana kila mmoja ameshajificha, ni uoga umeingia. Kila mmoja anakwenda kwa wasiwasi.
Everyone is walking.
Jamani, hilo hamjaliona?
Haven't you seen that?
Hamjaliona leo?
Haven't you seen that today?
Hamjaliona leo?
Haven't you seen that today?
Ehe.
Nao wenye kusafiri walipita kwa njia za kando.
Wenye kusafiri walipita uchochoroni.
People who traveled are passing byways.
Nani leo amepita uchochoroni? Uchochoroni kidogo anapita pita hivi.
How many of you have passed through a byway?
Eh? Si mmeona jamani? Unafika mara njia kuu hauipiti.
You do not pass through the highway.
Yaani unapita unajificha mahali. Kwa nini?
You pass through while you're hiding because there is no peace.
Amani imetoweka. Sema amina.
Say amen.
Mungu ashushe amani ndani ya nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo hai.
May God bring peace in our nation in Jesus' name.
Hebu angalia hapa, amani ilitoweka, vita.
Here, peace went away.
Ndio maana nakwambia vita sio ya kuombea.
That is why I say it is not good to pray for war.
Hilo ni janga kama janga la hatari,
It is a very big distress as other distresses.
ambapo unapokuwa hata nyumbani,
That is why when you are at home,
mwambie Mungu wa rehema na neema, takasa ndani ya nchi ya Tanzania.
tell God of peace and grace, please make peace in the nation of Tanzania.
Sita, umefika? Asante. Nenda Zaburi
Let's go to the book of Psalms
34
34
kuanzia 12 pale.
from 12.
Uone ya kwamba watu walikukwepa njia. Kwanza leo vita inapotokea mambo yanaharibikaga,
You have to see that when war starts, things go straight.
kuna kuwa hakuna amani.
There is no peace.
Na wewe ulioko hapa, ndio maana hata wiki iliyopita niliwaambia,
Even last week I told you, when you finish voting, just go straight home.
wewe umemaliza kupiga zako kula, chukua watoto wako kaa nao nyumbani. Si niliwaeleza jamani? Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Na vijana wa kanisa la Uweza wa Bwana,
And the youth in Uweza Bwana, Church of Uweza Bwana,
msiingie kwenye mamikumbo ambayo mengine msioyajua kichwa wala nini.
do not just join groups that you don't know.
Kaa tulia, mwambie Bwana, mimi mtoto wako mwenye haki, shusha baraka zile ulizokusudia maishani mwangu zije kwa jina lako.
You have to settle. You have to tell God, I, your child, bring down the blessings that you have put to me to come to me in Jesus' name.
Makofi kama unanielewa. Twende mtumishi wa Mungu, ehe.
Zaburi 34 kuanzia ule mstari wa 12
Mpaka 14.
hadi 14 nitasoma kwa uweza wa Bwana.
Ehe. Ndiyo.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apataye kuona mema? Auzuie ulimi wako na mabaya,
Zuia ulimi wako na mabaya.
na midomo yako na kusema hila.
Anza moja, ehe.
Nitamhimidi Bwana kila wakati.
Hapo 12 hapo. Hiyo hiyo tu. Rudia.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima,
Ni nani mtu yule anaopendezwa na uzima,
apendaye siku nyingi, apate kuona nyingi?
anaotamani kuishi siku? Sema amina.
Say amen.
Sasa wewe unaotamani kuishi siku nyingi, unaotamani ushibe miaka,
You who want to live many days, you want to live for many years,
unaotamani uishi miaka mingi, uone matunda ya watoto wako,
you want to live for long, so that you may see the fruits of your children,
uone matunda yale uliyopambania,
for you to see the fruits that you fought for,
uone baraka za Bwana
to see the blessings of God
zikishuka kwako.
coming down on you,
Usiondoke na roho ya umasikini.
so that you do not have to go in the spirit of poverty.
Usiondoke kwa hali hiyo.
Do not go in that way.
Unaotamani kuishi miaka mingi,
The one who wants to live long,
binti unaotamani umuone mwanaume wa ndoto yako,
the one that you want to see, you a girl,
kijana unaotamani umuone mke wa ndoto yako,
you a girl, you want to see a husband.
unaotamani uone ndoto yako imekamilika machoni pako,
You want to see that your dream is fulfilled before your eyes.
unatamani hayo yote ili uyafikie,
You want to see that you've reached all this.
cha kwanza ni uzima.
The first thing is for you to have life.
Ili ufikie miaka mingi
For you to have many lives, you need life.
inahitaji uzima. Narudia tena, ili ufikie miaka mingi inahitaji uzima.
For you to live long, you need life.
Ili ufikie miaka mingi
For you to live for a long time, you need life.
inahitaji uzima. Na ndio maana hata magonjwa hapa na hapa
That is why even sick people,
yanamzofishaga mwanadamu na kumpunguzia miaka.
and they have short life.
Magonjwa ya hapa na pale
When you have diseases,
yanamzofisha mwanadamu
diseases make a person weak, and they decrease the number of his days.
na kumpunguzia miaka. Na ndio maana kila wakati tutapokanyaga hapa hekaluni,
And this is why when we step in this temple,
hatuachi kumwambia Bwana tupe uzima na uhai.
we do not fail to ask God to give us life.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina kanisa.
Say amen, church.
Ili miaka yako iwe mingi,
For you to live long,
unahitaji uzima.
you need life.
Unahitaji nini?
You need life.
Unahitaji afya.
You need health.
Unahitaji uzima.
You need life.
Ni nani anahitaji kuwa mzima mahali hapa?
Who wants to have life in this place?
Na hapa umeulizwa mpaka Biblia yenyewe inakuuliza,
And this is how the Bible is asking you.
nani anataka kuwa mzima?
Who wants life?
Nani anatamani ashibe miaka mingi?
Who desires to have a long life?
Hiyo ni Biblia inauliza hapa.
This is what the Bible is asking us here.
Biblia inauliza.
The Bible is asking.
Sema amina.
Say amen.
Anaotaka kuwa mzima, anaotaka kushiba miaka mingi, anyoshe mkono pale alipo.
The one who wants to live, the one who wants to live a long life, let them raise their hands where they are.
Maana hata mimi nimekuwa namba moja.
Because also me, I am number one.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Wewe unaotaka kushiba miaka mingi,
You who wants your days to be filled with life,
unaotaka kuwa mzima,
the one who needs life, listen to this point.
sikiliza pointi hii. Twende.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema?
Ndiyo, apate kuona mema. Unajua kuishi miaka mingi na kufikisha kwenye baraka zako.
You know, for many years leads to your blessing.
Ibrahimu asingekuwa anaishi miaka mingi,
If Abraham didn't live for long,
wangekuwa ndio kama nyakati hizi tulizonazo.
they would have days that we have now.
Mtu leo akizikwa na miaka 60 watu wanashangilia.
Today, if a person reaches 60 years, they celebrate.
Leo vifo, vijana wadogo, mabinti wadogo, unashangaa wanakatika.
Today, there are many deaths. Young youth, young ladies. You feel that to see that they die,
Vifo vya hapa na pale.
deaths here and there.
Kina Sara wasingefikia baraka zao.
Sarah wouldn't have reached her blessing.
Miaka 90 bado yuko kwenye maombi.
90 years she was still in prayers.
Ni kwa sababu alikuwa na uhakika wa kuishi miaka mingi.